Kwa kuanzia leo kijana wangu hata kusumbua tena, sawa?
Ndio, ndio.
Usiogope, usiwe na mashaka, ondoa hofu. Huyu ni binti mzuri, eh? Zazi, unaogopa nini? Usiogope. Sikia Zazi, sikia. Usiwe na mashaka, sawa? Nataka wewe uwe ndo mama wa hii nyumba.
Zazi, karibu. Karibu sana mwanangu, hapa ndo nyumbani. Kuwa na amani, sawa?
Asante mama.
Karibu. Zazi, karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Hii ndio familia yangu. Huyo anaitwa Brian, yule Tasha. Sawa. Wanangu, mnisikilize kwa makini. Sawa. Huyu ni dada yenu, atakuwa anawasaidia kazi za hapa nyumbani. Naomba mumpe ushirikiano wa kutosha. Sawa? Haswa wewe.
Lakini mama, mbona kama mimi kila siku ndo naonekana sina nidhamu? Au kwa sababu mimi ni mdogo?
Karibu sana. Mimi ndo kaka yake huyu. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani. Karibu sana.
Kaka. Mbona umeongea hivyo?
Hamna, kawaida.
Hapa kuna kitu umelenga. Lakini karibu sana mgeni. Jisikie kama upo kwenu, yani upo kwako, yani kama uko ulipotoka yani. Lakini huku sio kijijini tena huku, sawa? Yani kaa unavyotaka. Fanya kila kitu ambacho unaona kipo sawa yani. Karibu eh.
Karibu sana mwanangu, jisikie huru. Sawa?
Asante mama.
Jisikie huru kabisa.
Shoga yangu, huku ndo mjini, so huko kwenu. Sasa kwani umevaa huu mgauni yani mjejente huu na hili kitambaa kama mchawi vile, sasa ndo nini? Unatakiwa uvae kama mimi hivi. So umeona nimevaa kofia, nimependeza, nimesuka, sasa umevaa hilo kitambaa, sasa ndo nini?
Kwa unaniambia mjini wote wanavaa hivi?
Eh, wewe uone hapa kama nimependeza.
Hata baba yako akija unavaa hivi hivi unatoka?
Navaa ndio, sasa kwani kuna shida gani? Sasa wewe angalia na ligauni lako ili Mungu wangu. Mambo ya kijijini yatupe huko, ndio maana huko pameitwa Dar es Salaam. Badilika. Hiyo nguo yako iache. Kama huna nguo mimi nitakupa. Sawa.
Lakini mbona unaonekana kama uko uchi hivi kama hujavaa nguo?
Sasa hapa nipo uchi kivipi? Badilika.
Unajua sisi kule kwetu ukivaa hivi yani watakuwa na waajabu sana. Sisi hatuvai nguo za hivi, lakini unavaa hivi yani nguo za kistaa.
Oh, dad. Jambo, shikamoo baba.